Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ni kongamano kubwa kabisa la Nashid Afrika Mashariki kwa Dar es Salaam, ikiwa ni kongamano la kwanza kabisa. Mmoja wa viongozi wakuu kabisa wa Kiislamu, Sheikh, jina lako, unapotokea, nini umejifunza kupitia kongamano hili la Nashid?
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mimi jina langu ni Yusuf Abdo kutokea Kenya, Mombasa. Kwa kweli nilichojifunza kwenye kongamano hili la Nashid ni kuwa kuna mbinu nyingi tunaweza kuzitumia zifaazo katika kulingania watu wamjue Allah azza wa jalla, kulingania watu wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal kuwalingania watu kujua Uislamu kupitia mashairi yaliyopangika yenye vina na sauti nzuri, vipaji walivyopewa vijana wetu, na kwa njia ya kufurahisha. Bimaana mtu anaposikiliza anashid ni wakati huo mmoja anapata vitu vitatu kwa mpigo: anaelimika, na wakati huo huo anaidhika, kuaidhika manake kupata mawaidha, na wakati huo huo anaburudika. Hilo ndilo kubwa ambalo au moja katika yale ambayo nimeweza kujifunza kwenye kongamano la Sautul Khair.
Unaondoka, labda utarejea Kenya, inshallah Mwenyezi Mungu akufikishe salama. Nini unataka wana Kenya wakifanye kupitia kongamano hili?
Mimi nataka wana Kenya kwa ujumla wawe na nyoyo, hata kama tuweza kufanana na ndugu zetu ambao wako huku katika kuchangia mambo ya kheri. Hilo tu ndio ninaloomba, kwamba na wao wawe na himma, wawe na moyo katika kusaidia makongamano ya kiaina hii, sio tu anashid, hata makongamano ya da'wa, hata makongamano ya kuhifadhisha Qur'an yafikie kwenye kiwango kile ambacho mimi nimekishuhudia katika nchi ya Tanzania, na sio mara moja, mara kadhaa. Yani huu ndio ujumbe wangu kwa Wakenya kwa ujumla, hususan Waislamu. Nao Allah ibarik.
Shukran sana.